Rasmi anakagua paredi yetu, kamanda wanapigiwa wakiwa yes, namna ya gari namba 2 ikiwa inapita mbele ya mgeni rasmi ikiwa imetoa salamu ya heshima kwa uzuri kabisa. Gari namba 2 hiyo ikiongozwa na mkuu wa gari MGM Matrida Castori Mwenda akisaidiwa na MG Faraja Ngurundu. Na paredi kamanda wao hodari kabisa MG Isaya Constantino. Twice paredi kamanda ni MGM Victoria Sylvester. Mkuu wa guard namba 1 MG Sila Msafiri iwa na MGM Wema Raja. Wakati guard namba 2 inaongozwa na MGM Matrida Castor akisaidiwa na MG Faraja Ngurundu. Mr. SM wa paredi ni MGM Peregri. Yes, paredi inaongozwa akisaidiwa na Tracy MGM Victoria Sylvester. Kuwa guard namba 1 MG Sila Msafiri. Kuwa guard namba 2.
Yeah, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaruhusiwa kushangilia paredi ikipita kutoa heshima kwa mwendo wa haraka.
Yes, bila kusahau guard namba 1 hiyo inapita kwa heshima mbele ya mgeni rasmi ikiongozwa na MG Sila Msafiri akisaidiwa na tosi wake Wema Mraja. Namna hiyo guard namba 2 ikiwa inapita kwa heshima mwendo haraka ikiongozwa na MGM Matrida Castor Mwenda akisaidiwa na MG Faraj Ngurundu. Mr. SM ni MG Perigri Muvile. Naam, bila kumsahau paredi kamanda wetu shupavu kabisa MG Isaya Constantino akisaidiwa na TOC wake MGM Victoria Sylvester Ngina.
Shabaha huyu ni Isaya Constantine.
Anayefuata ni mshindi wa porini G Faraja Isaac Ngulundu.
Jamani, huyu ni mshindi, anapewa zawadi. Mabibi na mabwana wanaruhusiwa kushangilia.
Anayefuata ni mshindi wanafunzi, askari hao walikuwa wakifanya masomo ya darasani. Mshindi wetu anayefuata, mshindi anayefuata ni mshindi wa jumla. Mshindi wa jumla huyu ni MG Richard Malima Manyama.
Ni askari 84 ambao wanaume ni 85 na wanawake 29. Mafanikio. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana tumefanikiwa kwa viwango vinavyohitajika kwa nadharia na vitendo na kuwa wakakamavu, waaminifu, hodari, ikiwemo kudumisha usafi wa mazingira na usafi binafsi, pamoja na kujifunza elimu ya ujasiriamali na elimu mbalimbali zitolewazo na wakufunzi mbalimbali kama vile polisi, uhamiaji, zimamoto, TAKUKURU na maliasili. Changamoto. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto tulizokutana nazo katika kipindi cha mafunzo. Namba 1, kutokuwepo na huduma ya kwanza wakati mafunzo yakiendelea, first aid. Namba 2, viongozi wa kata, serikali za mitaa na viongozi kutoa taarifa kwa wakati stahiki kwa wananchi pindi wapatapo taarifa za mafunzo kuanza, hali ambayo inapelekea askari kuwa wachache tofauti na matarajio. Malengo. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, kama inavyofahamika kuwa Jeshi la Akiba ni msingi wa ulinzi usalama wa taifa kwa ujumla. Lengo kuu la mafunzo haya ni kuimarisha ulinzi, usalama, amani kwa kusaidiana na vyombo vingine vya usalama kama vile polisi, uhamiaji, TAKUKURU na maliasili. Pia kuimarisha uzalendo na ukakamavu na kujiamini kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Mfano, kuzuia matumizi ya madawa ya kulevya, rushwa, ukatili wa kijinsia na uhamiaji haramu. Mapendekezo. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba ofisi ya makao makuu ya kamandi ya Jeshi la Akiba mkoa wa Njombe Iwe ilipo ofisi ya mshauri wa Jeshi la Akiba. Aidha, ofisi yetu ya Jeshi la Akiba tunaomba ifanyiwe maboresho. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba mafunzo ya Jeshi la Akiba yathaminiwe na kuheshimiwa kama majeshi mengine wafanyiwavyo wakati wakiwa kwenye mafunzo. Ili kuimarisha na kudumisha uwepo wa Jeshi la Akiba na kuondoa dhana potofu inayowachukulia Jeshi la Akiba mgambo kama watu waliokosa cha kufanya na wasiotambulika kama askari. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba zikitokea ajira rasmi na zisizokuwa rasmi, Jeshi la Akiba wapewe kipaumbele kuzipata na mafunzo mbalimbali ya kijeshi yakitolewa wafikiriwe. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba walimu wakufunzi wanaojitolea kipindi chote cha mafunzo wapatiwe ajira za kudumu kulingana na juhudi zao wanazozionyesha kipindi mafunzo yakiendelea. Aidha, kupitia ofisi yako tunaomba wawe wanapewa posho kipindi cha mafunzo. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru Kamandi ya Jeshi la Akiba, wakufunzi, viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa kata ya Njombe na serikali za mitaa kwa kuweza kusimamia mafunzo kwa weledi mkubwa hadi kufika tamati. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi ya makampuni binafsi ya ulinzi huwaajiri wafanyakazi ambao hawajapatiwa mafunzo ya Jeshi la Akiba na kuwapa silaha ambazo hutumika vibaya na kuleta madhara makubwa kwa jamii. Hivyo, ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wamiliki wote wa makampuni binafsi wanaotoa ajira kwa walinzi wasiopitia mafunzo wachukuliwe hatua kali za kisheria ili kutokomeza uvunjwaji wa sheria za kijeshi. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuweza kutusaidia kutupatia kombati kwa ujumla wetu. Pia tunawashukuru MG Amini Chungu pamoja na MGM Grace Mandele kwa mchango wao mkubwa wa chakula, hasa kipindi ambacho tulikuwa tukiishiwa chakula kwa ajili ya wakufunzi wa kujitolea. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tutakuwa wachoyo wa fadhila endapo hatutawataja makampuni mbalimbali walio waruhusu vijana wao kujiunga na mafunzo yao ya kujiunga na mafunzo bila kujali muda wao wanaopoteza na hasara zitakazojitokeza kwenye makampuni yao. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru wakufunzi wote kwa kutu
Komala Isinge. Komala Komala Isinge. Komala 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 Isinge. Kwa kulia. Wili su. Soto luka. So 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 so. Kulia luka.
Kamanda wao anakuja kwa umaridhaa.
Yo, afande mgeni rasmi. Afande mgeni rasmi. Mbele yako ni kikundi cha maonyesho ya Singe. Wako tayari kwa kuendelea afande?
Yes, namna hiyo makamanda wale wa Singe wamejipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kutuonyesha mapambano Dhidi ya adui bila risasi.
Mbili, sawa. Lina sige. Sige. Ine.
Yes.
Haji moja. Adui mbele moja. Adui nyuma. Sige. Chui.
Yes, namna hiyo. Ndugu wageni waliko, mnaruhusiwa kushangilia kabisa.
Haji mbili. Adui nyuma wawili. Mbele wawili. Watu wanaposogelea na kuwamaliza kabisa. Sige. Chui. Chui. Tatu. Chuma adui. Kuwasogelea. Kwa kupunch. Kwa kuwapiga, kuwasogelea, kuwamaliza kabisa. Sige. Kuma, tena, twende. Twende, kushoto, twende, tena kwa, twende, twende. Ya. Yu. Ruka.
Wa kujilinda bila silaha wanaingia uwanjani wakiwa na morali ya hali ya juu.
Nitakupigia mwanangu, au si? Tumepata ujumbe wa kwenda Dar.
Mbele yako ni kikundi cha ukakamavu cha kujilinda bila silaha, kipo tayari kwa maonyesho.
Yes, makamanda hawa wanaweza kumuua adui bila kutumia silaha, bila kutumia risasi. Naam, kamanda wanamchapa adui kushoto na kulia, mbele na nyuma, kwa ukakamavu kabisa, kwa nguvu nyingi, wanamuua adui kwa mikono yao.
Maliza.
Yes, kama hivi kamanda.
Pate mgeni rasmi, hapa ndio mwisho wa maonyesho yetu ya kikundi cha ukakamavu cha kujilinda bila silaha. Kwa kibali chako, naomba kutoa kundi uwanjani.
Ale naondoka, naondoka, ale naondoka, naondoka, ale naondoka, naondoka, ale naondoka, shoto, ale naondoka, naondoka, ale naondoka, nyakua, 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 nyakua.
Yes, namna hiyo makamanda hao wakiwa wanaondoka uwanjani. Kikundi kinachojiandaa sasa ni kikundi cha mapigano ya kivita ambacho kinaenda kupigana live katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Songa mbele. Fire! Toki. Songa mbele. Fire! Manu. Chaji.
Mike, ondoka wewe.